Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa basi tuweze kujifunza jambo fulani ambapo basi of course jana tumekuwa kuanzia jana kurudi nyuma tumekuwa katika msururo tukijifunza masuala kutoka katika kitabu cha Marko, Mark chapter 5 kuanzia mstari wa 35 hadi mstari wa 40. Na hii leo basi ningependa tuende tofauti, turudi nyuma kidogo tu katika kitabu cha Mathayo tujifunze jambo lingine tofauti pale, na ni vema. Karibu tena zaidi, mi hapa ni VMM. Naam, niruhusu tuweze kusoma andiko hili, na iwapo basi wajiunga nasi, of course nikawa na tafakari tu kuhusu kufika mahali kuwa na shukrani. Sijui kama ushaifika mahala ambapo mtu akatokea kule wakati umetulia tu, na huyo mtu akakuja anakwambia, Victor, unakumbuka? Natumia tu mfano wa jina la kwangu. Unakumbuka? Namwambia nini? Mwaka fulani ulinifanyia hivi na nashukuru sana, nimekuja tu kuambia asante kile ulinifanyia. Wow. Unajua mtu anaposema hivyo, it might look like it is something that is small, something that is minor. Uliniombea nikapona, ulinisaidia wakati ambapo nilikuwa na nauli. Unakumbuka pesa ulinipatia hivi? Sasa sometimes ukumbuki, lakini ilinisaidia hivi. Na wakati huu unasikia, oh, kumbe nimeguza maisha, oh, kumbe nimesaidia mtu. Sometimes hata wakati ambapo naongea labda kwenye mtandao wa YouTube, kuna wakati mtu anaweza fika mahali anasema, Victor, you've been speaking to me. At times you don't know. Hiyo kitu unitia moyo na hisi najua kwamba kumbe sijiongeleshi, kumbe si waste time, kumbe nagusa moyo wa mtu. Kwa hivyo at times shukurani, wakati ambapo shukurani ina kazi yake. Nataka tujifunze tu kindani kidogo tu kwa leo. Kuna kitu nataka tujifunze pale kuhusiana na shukurani. Katika kitabu cha Mathayo sura yake, niruhusu tusome leo sura yake ya ngapi? Matthew chapter 25. Matthew chapter 25, na niruhusu kwa leo utasoma mstari, ukiweza anzia mstari wa 14 hadi mstari wa 29, verse 14, no, to verse 30. Of course fika mpaka verse 30. Hiyo inaongea kuhusu mfano wa watumishi watatu. Mfano wa watumishi watatu. Na hivyo basi nataka tusome tu, nitasoma kurukaruka kwa ajili ya muda wetu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na nikumbushe hivi, iwapo ndio wajiunga nasi kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukijiunga nasi na hujai subscribe, nakumbusha kwamba ni vema enenda pale uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, alafu hapa juu copy the link and share. No, click notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando, just click pale, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ni support kupitia kusubscribe, itakuwa vema zaidi. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane pale. My personal mobile number, waweza nipigia simu, tuma SMS, tuma WhatsApp, ama kuwa baraka kwangu kupitia kwa nambari hiyo tu ambayo ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo ndio nambari ya simu. Kwa Waswahili ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo karibu tena zaidi, tuenende pale kwa pamoja na Mungu akutende wema. Naam, wacha tusome chapter 25 verse 14 and verse 15, then tutavuka mpaka verse 24 to verse 29. Naam, Biblia inasema kwamba wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo. Aliwaita watumishi wake, akawakabidhi mali yake. Alimpa kila mmoja kadri ya uwezo wake, mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kisha akasafiri. Naam, wacha tuvuke tuende katika mstari 24. Biblia inasema kwamba lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaja akasema, Bwana, najua wewe ni mtu mgumu, wewe huvuna pale ambapo hukupanda na hukusanya pale ambapo hukutawanya. Niliogopa nikaificha fedha yako katika ardhi. Chukua basi mali yako. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu. Unajua kuwa mimi huvuna mahali ambapo sikupanda na hukusanya pale ambapo sikutawanya. Ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika benki, nami ningalichukua mtaji wangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo fedha mkampe yule mwenye talanta 10. Maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Bwana, nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Mfalme nitumie upendavyo siku ya leo.
Nena kunipitia Roho Mtakatifu na punguo zidi kuongezeka, akapate kushika usukani. Tuongoze kwa yote, kwa jina la Yesu. Naomba kwamba hata kuliweka katika neno hili katika hali itakayoeleweka kwa njia rahisi, tusaidie hivyo Bwana, kwa kuwa wewe ni mweza, kwa jina la Yesu, amen, amen. Naam, napoangalia pale naona wafanyikazi hao watatu, na wote mdosi alipotoka akawaacha. Na Biblia inasema vipi? Kwa kadri na uwezo wao. Ni wakati ambapo, na ni vizuri wakati ambapo wewe ni kiongozi unaongoza watu fulani, ni vizuri ukapata kujua strength zao, ukapate kuelewa huyu ana uwezo huu na uwezo huu. Kwa hivyo aliwapatia, imagine huyu ambaye alizika pale, alizika, angempatia huyo talanta zile, yeye ndiye angepewa talanta 5, ingekuwaje? Ingekuwa ni hasara. Kwa hiyo basi akapatia talanta 5, 2 na 1. Kwa hiyo basi akawagawia hivyo kwa kadri na uwezo wao. Na huyu ambaye basi alipewa moja, kumbe alikuwa ni mtu wa ajabu. Number 1, ni kitu ambacho umepewa, na unajua unapopewa, nafikiria hivi, nikipewa pesa na wewe nikuwekee, unaniambia, hujaniambia cha kufanyia, umenipa hela, na nisikie kwamba hizi hela niamue kwamba naweza wekeza, niamue kufanyia ukulima, maana umeenda utarudi baada ya siku nyingi tu. Naweza nikawekeza hizo hela nipate interest. Nikishapata interest, hela zako nikurudishie. Kwa hivyo naweza nikawekeza, nijipange nazo. Na kuna uwezekano naamini hivi kwa watu ambao ni wa sasa, nikikupa hela maybe nikirudi nitahitaji tu zile hela zangu, lakini interest ambayo umepata nayo itabaki yako. Lakini wewe, huyu ambaye ni wa talanta moja alikuwa ni mtu mvivu, anasema unavuna pahali upande, anaongea vibaya, ni mtu hana shukurani. Ulikuwa umefanya nini ndio upewe hizi talanta uweke? Kwani yule mwenye alikupatia alikuwa hana uwezo wa kuweka? Lakini aliamua tu akuamini, maana wewe ni mfanyikazi wake, akuamini akupatie. Na kwa sababu ya kukosa shukurani, kitu ambacho kilisumbua huyu mwenye talanta moja ni kwamba ni mtu ambaye hana shukurani, ni mtu ambaye ana wivu, roho chafu. Na nikwambie unayenisikiliza, roho chafu na wivu haitakupeleka popote. Ni vyema tuwe watu wa shukurani. Wakati ambapo una shukurani, kwa sababu nikiangalia hao wengine, kila ambacho kilifanyika ni yule wa talanta 5 alikuwa ana roho safi tu, anataka kumpatia, yani anasikia vizuri. Maana hata la ajabu ni huyu mtu amekuajiri akiwa na, as in, si lazima, haikuwa lazima kwamba kuajiri, lakini ndio huyu amekupa tu, ni kibali tu umepata machoni pake, amekuajiri. Hata huna shukurani, umfanyie tu kazi nzuri. Unajua ukiajiri watu kama hao, watu ajabu ajabu kama hao kazini, ndio wale ambao umeajiri kwa duka lako, lakini si kwamba inamfaidi. Anachukua tu masoda huko anakunywa na nini, anasema ah, watadu. Yani anaona tu hivyo, akiona ukipata faida. Kuna watu husikia vibaya, si kwa sababu ya salary ambayo unampatia, kwa sababu ya faida ambayo unapata. Salary ambayo unampatia, ungekuwa upati faida nyingi hata ingemsumbua, lakini wakati anaona unapata faida nyingi anasikia vibaya, wivu, roho mbaya. Sijui kama ushaifika mahali ukasikia vibaya kwa sababu ya faida ambayo unatengenezea mtu. Nawe pia kuna siku yaja mtu atakutengenezea faida. Kwa hivyo, now to cut the long story short, walipofika mahali akaenda, imagine alinyang'anywa. Mtu mmoja alisema hivi, anything minus gratitude. Alisema vipi? Najaribu kuangalia vile ambavyo alisema. Chochote kile, anything plus gratitude is equals to zero. Anything minus gratitude is equals to zero. Yani ukipewa milioni 1, ukipewa kila kitu. Maana mbona nasema hivyo? Anything minus gratitude is equals to zero. Kwa nini? Huyu alipewa moja. Na kwa sababu alipewa moja, maana hakuwa na shukrani, maana hakuwa na roho safi, alikuwa na wivu. Then mwenyewe aliporudi, hata anasema hata ile hata ile alikuwa nayo kidogo ilichukuliwa, na hata chenye alikuwa nacho akidhani hana alichukua. Maana mstari wa 9 wasema vipi? Soma mstari wa 29, I mean verse 29 nasema hivi kwamba maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Yaani hata kile alicho nacho, usipokuwa na shukurani. Na asubuhi ya leo nahisi kwamba ni wakati wa nene mbele zake Mungu kwa shukurani. Kuna kitu Mungu amekuaminia nacho, kuna huduma fulani iko ndani mwako. Kwa sababu hauna gari au unakosa kumshukuru Mungu na unasahau huduma ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu hauna kitu fulani, unasahau kile ambacho Mungu tayari amekupa, waangalia kile ambacho hauna. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba tuwe watu wa shukurani, tuenende mbele zake Mungu. Angalia mwaka unaelekea kuisha, twasahau kwamba Mungu ametuongoza mwaka mzima, tuanza kulalamika kwa sababu ya zile manifesto ama zile ambazo ni New Year's resolutions ambazo hazijatimia.
You forget about what God has given you. Una concentrate most na kile ambacho hajakupa. Mungu kama hajakupa amekosa na kusudi, lakini uko pale unalalamika tu 24/7 ni kulalamika. Oh Mungu hujanifanyia, oh Mungu, oh Mungu, unalalamika tu, unasahau kuna kitu Mungu amekufanyia. Asubuhi leo nahisi kuambia kwamba ni wakati tuwe na shukurani mbele zake Mungu, maana kukosa shukurani kutafanya hata kile ulicho nacho kitoweke. Kuna watu ambao walikuwa na mibaraka, walikuwa wako sawa, yani ulikuwa kwa sababu huna hela nyingi, lakini uko na afya njema. Ukafika mahali kwa sababu ya kukosa hela ukakosa kumshukuru Mungu, ukakosa kuona faida ya kile ambacho Mungu amekupa, then mwishowe ukajipata pia hauna hela na bado pia afya inakusumbua. So you can imagine, yani hauna hela na hauna afya, na hata ukipata kidogo then afya mbaya inakula, magonjwa yanakula zote. Jifunze kushukuru Mungu regardless. Wacha tu watu wa shukurani. Count it all joy when you face trials and temptations. Yafaa tuchukue kwamba ni furaha wakati tunapopitia majaribu. Kwa hivyo yafaa katika kila situation, in whatever situation. Jana tukasoma katika andiko kwenye Biblia tukapata kutambua kwamba twahitaji kuomba, yani kila wakati. Yesu akawapa mfano na kuonyesha kwamba twahitaji kusali, twahitaji kuomba kila wakati. When things are good tuombe, when things are bad tuombe. Wakati tumetendewa ama tujatendewa tuzidi kuomba. Kwa hivyo kila ambacho nazidi kuambia nawe pia pale ni kwamba tunahitaji kuwa na shukurani. Tumshukuru Mungu. Mambo yawe mazuri, mambo yawe mabaya, tumwambie tu Bwana asante, kwa sababu hata kama ni mabaya, kuna kingine labda angekuwa mabaya zaidi, Mungu ameepusha, amepunguza ukali wake. You never know. Umehusika kwa ajali, labda ungevunjika mguu, umepata tu scratch kidogo, unaanza kulaumu God, why me, God why? Hujui kile ambacho shetani alikuwa amekusudia upambane nacho. Wakati mmoja nikahusika kwa ajali, si ajali, gari ikapata failure. Yani siwezi ita ajali. Nilikuwa natoka ushago na kuja Nairobi. Then nikafika wakati, yani wakati namaliza, naanza tu mlima hivi, nikasikia pa mlio. Niliposikia mlio kidogo ni kwa mlima, kukanyaga brakes hivi, juu gari ilikuwa imevuka bump, so na enda hivi. Na nilikuwa siko mbio sana. Kukanyaga brakes hakuna kitu. Na juu ni kwa mlima, nikaacha gari ikatulia yenyewe, nikaweka kando. Kuweka kando, nikaweka handbrake. Kwenda kuangalia, ilikuwa ni usiku karibu saa 3 hivi. Kwenda kuangalia what happened ni kwamba, to cut the long story short, nikagundua brakes, kuna brake moja, brake pads zilitoka kwa folder pahali ambapo zinafungiwa zikaruka. Whatever happened I don't know. Fundi alipokuja akaniambia, wewe umetoka wapi? Nikamwambia fa. Akaniambia hii kitu ingefanyikia Sachangwani. Ndio nikafunguka akili. Yaani sikuwa nimetambua all that time, najiuliza, God, what is all this? Nilitubu kwa sababu mpaka tukikaa pale nilikuwa na ndugu zangu akasema aki Mungu anatupenda. Kwa nini ingefanyikia kule Sachangwani? Ujue gari hiyo iko nimebeba, niko na watu, we were four of us, wanaume wanne, watu ambao wana miili, alafu boot pia inajaa, so gari imeko loaded vizuri. Nikiwa loaded, brakes zikifail kwa mteremko, ndio unajua gari inajua kuteremka. Kwa hiyo basi nikiangalia, nilipo fundi akaniambia, na sasa uko kwa mlima, nikasema by the way, ingefanyikia kule Sachangwani nikiteremka. Wow. Ndio nikaona kumbe hicho kimefanyika, na ndio Mungu akanifungua mawazo, nikakumbuka na nikaona, nikajua. Mungu akanionyesha what was purpose to happen, kile ambacho shetani alikuwa amekusudia kifanyike, lakini Mungu aliruhusu ifanyike hivyo ndio nione kile ambacho shetani alikuwa amekusudia, ndio nifunguke macho, nikumbuke kumshukuru Mungu. Na kweli tulikaa kwa gari tuliambiana Mungu anatupenda. Na whatever that, hiyo brake pad ilianguka kwa barabara. Do you know, kwa gari nilikuwa na spare brake fluid ikamwagika yote, nilikuwa na spare brake fluid kwa gari. Yani everything that mechanic na mechanic pahali gari iliharibikia, nyumba iko hapo next kuna mechanic. Yani niliangalia nikaona huyu ni Mungu, kila kitu imepangwa kwa mpango wake ili nitambue. Na nikasema hata kama nilikuwa nasema God, mbona hii imefanyika, nilirudi kuambia Mungu I'm sorry, na nikashukuru Mungu, nikasema asante kwa kuniepusha na mitego ya shetani. Nikajua ni mingi sana mitego tumeepushwa nayo. Kwa hiyo basi wakati unapokosa shukrani, hata kile ulicho nacho, madhara ya kukosa shukrani, hata kile ulicho nacho, hata kama kinaonekana kidogo, kinatoweshwa. Kuna watu wanakosa ku appreciate. Wakati fulani nilikosa ku appreciate, nilikuwa na kisimu fulani kitambo tu nikiwa chuoni. Nilikosa kushukuru kwa ajili ya simu fulani nilikuwa nayo. Kisimu kilikuwa na aerial hivyo, kiwekwa mfuko lazima kitokelezee nje, kikubwa. Kilikuwa kitoka town kinapoteza network. Nikawa nasikia hii kisimu kinaniboo nini. Siku moja nikiwa kwa matatu, hiyo simu iliibiwa. Nilisikia uchungu. Nikakumbuka nilikuwa sishukuru Mungu kwa ajili ya hiyo simu. Na ndio hiyo imeenda. Ilienda, nilisikia vibaya kwa sababu nilikuwa najua hata kama nataka kupigia mtu, itangoja mpaka kesho nikiwa town nitapiga tu.
Lakini sasa hizo sina pahali pa kusema nitapiga tu, imeenda pamoja na laini na nini. Na siku hizo laini kununua ilikuwa expensive. Iliniuma, nilisikia uchungu. Kwa hivyo kile ambacho nakwambia ni kwamba kile ulicho nacho jifunze kushukuru Mungu. Wewe ambao uko pale unasikiliza, kuna wale ambao utapenda kutoa sadaka ya shukrani. Kushukuru Mungu unaweza mshukuru kwa maneno au mshukuru kwa vitendo au mshukuru kwa kutoa. Unafika mahali unatoa sadaka ya shukrani. Labda uko pale unasema kwamba ningependa basi kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu. Ningependa kumshukuru kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya familia yetu na kadhalika. Ni vema. Kama ni sadaka unahitaji kutoa, unaweza tumia nambari hii useme kwamba nataka kumwambia tu Bwana asante. Maana unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unapotoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kadhalika, basi inakuwa ni shukrani. Maana usiende ukachinja kondoo ukasema unatoa shukrani. Ukichinja hivyo watu watafikiria ni uchawi. Kwa hivyo unaweza amua kuuza, useme nauza hii mbuzi, nauza hii kuku, nauza hili shamba, nitoe kwa ajili ya shukrani. Unaenda unatoa kwa mchungaji wako, unatoa, labda unasema kwamba Victor anataka kutoa hapa, ni sawa, inaruhusiwa. Unatoa sadaka shukrani. Unaenda kwa pastor wako unasema hii ni thanksgiving offering, nashukuru Mungu kwa kila amenitendea, namshukuru kwa afya amenipa. Ni vema kwa mtu wa shukrani, kwa sababu unapokosa shukrani ndani mwako, haya, hata kila ambacho unachokiona ni kidogo, ukiona ni ovyo, kinachukuliwa. Shukrani inasaidia kwamba Mungu ana magnify, na zaidi ukikosa shukrani, hata kila hakipo, kile unaona kidogo kinanyakuliwa, kinaenda. Mungu atusaidie tuwe na shukrani. Sijui ni kipi ambacho unacho, sijui ni lipi ambalo unalo, ni hali ipi ambayo ungependa kumshukuru Mungu. Unaweza ukatumia nambari ya kwangu kwa yule ambaye angependa tuombe pamoja, angependa kutoa sadaka shukrani, angependa ana swali tu, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili tunasema ni 0722 24 39 49. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama ya kengele kwa hapa kando, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala, nikwambie kwamba kushukuru kuna uzuri wake, na kosa kushukuru kunafanya hata kile ulicho nacho kiona ni kidogo kinatoweshwa kabisa. Mungu atusaidie tujifunze kushukuru. Shalom and God bless you. Subscribe and bye bye.